Dua rukuu, adhkari za kurukuu ni nyingi, lakini hapa sisi tumeweka mbili peke yake. Tumeweka mbili peke yake. Ya kwanza, an Hudhaifa ibn al-Yaman, an Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu. Sasa ni kusema radiyallahu anhuma, kwa sababu yeye na baba yake wote ni masahaba. Hapo imekosewa, an Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhuma, kutoka kwa Hudhaifa ibn al-Yaman, Allah amridhie yeye na baba yake. Na al-Yaman si jina halisi la baba yake Hudhaifa. Baba yake Hudhaifa kama anavyoelezea wanaochuoni wa tarjama za maulama anaitwa Hislu, kwa ha ya kasra, sin ina sukun na mwisho kuna alama. Al-Yaman jina lake anaitwa Hislu, kwa ni Hudhaifa ibn Hislu, au wanasema Husailu. Baba yake aliua kwao, akakimbia akaingia Madina, akala kiapo na Ansar, akala kiapo na watu wa Ansar kwamba kumnusuru asirudi kwao, na vile vile yeye apate hifadhi kwa Ansar. Kwa hiyo kile kiapo kile, ile yamini ile, wakampachika jina pale, kule jina likawa ni maarufu kuliko jina lake halisi. Na Hudhaifa pia naye akafuatia humo humo, kwa ikawa ni maarufu Hudhaifa ibn al-Yaman, hivyo hivyo, na kwenye vitabu wanaandika hivyo hivyo. Na hii ni kuonyesha kwamba mtu anaweza kawa na jina lake na baada ya muda likatokea tukio, jina likapotea, na watoto watakaozaliwa wakafata jina hilo hilo. Baba yake ni sahaba na alifariki na aliuawa katika vita vya Uhud, na aliuawa kimakosa, yani kwenye mapigano Waislamu wakamuua bila ya kujua kwamba ni mwenzao, waliuawa kimakosa, yani aliuawa bahati mbaya. Kwa hiyo an Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhuma. Hudhaifa amefariki mwaka 63 Hijiria, na ni kijana ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimpatia siri, na hizo siri Hudhaifa hakuzitoa mpaka anakufa. Miongoni mwa siri ambazo Hudhaifa alipewa ni asmaul munafiqin, majina ya wanafiki. Mtume alikuwa anamuita anamwambia fulani ni mnafiki, hifadhi jina lake. Fulani ni mnafiki, hifadhi jina lake. Na masahaba ikawa wanamfuata Hudhaifa kumuuliza kwamba je, na mimi nimeandikwa, nimetajwa jina au sikutajwa? Hudhaifa hamwambii kama umetajwa au hakutajwa. Ambaye hiyo ni siri, Mtume akaniambia mimi nisitoe. Na ndio asili ya siri, si ndio? Waswahili wanasema kwamba siri ni ile yoko moyoni mwako, ukishaitoa tu basi inakuwa sio siri tena. Hii ni alama ya kwamba watu sio waaminifu, basi kwamba watu wamekuwa ni watu wa khiana. Mtu anamuuliza jambo, bana, hii ni siri, usimwambie mtu. Na yeye akitoka hapo anamfuata mtu anamwambia, bana, hii ni siri, usimwambie mtu. Na huyo pia naye anakwenda kwa mtu mwingine, bana, hii siri hii, usimwambie mtu. Tena anakwambia, bana, hii ikitoka hii mimi nakuruka futi 60, shauri zako. Hii ni alama ya khiana na ni katika sifa za watu wa zama za mwisho. Sasa Hudhaifa annahu salla ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika yeye Hudhaifa, annahu, hakika yeye Salla, alisali, ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakana yaqulu fi ruku'ihi, akawa anasema katika rukuu yake. Nani akawa anasema? Rasulullah anasema katika rukuu yake, subhana rabbiyal azim thalatha marrat, mara tatu. Wa fi sujudihi, na katika sijida yake, katika sijida yake au katika kusujudu kwake. Wa fi ruku'ihi, na katika kusujudu kwake anasema subhana rabbiyal a'la. Subhana wanasema watu wa lugha ya kwamba ni maf'ulu, ni naib ya maf'ulu mutlaq mansub, ambao fi'lu yake ni mahdhuf, taqdiruhu usabbihu. Na ndio maana katika tarjama sahihi ya subhana utasema subhana, ninamtakasa, sawa na kila aina ya mapungufu. Subhana, ninamtakasa kwa kila aina ya mapungufu. Rabbi, ya Mola wangu mlezi, al-azim, aliye mkubwa. Na subhana lazima iwe ni mudhafu, na inayokuja baada ya subhana inakuwa ni mudhafu ilayhi. Kwa hiyo subhana, nina mtakasa na kila aina ya mapungufu. Takdiri yake usabbihu Allah, kwa maana unazzihuhu min kulli aibin wa min kulli naqs, ninamtakasa na kila aina ya mapungufu. Rabbi, ya Mola wangu mlezi, al-azim, aliye mkubwa, al-azim, aliye mkubwa. Na ile katika sujud, subhana, ninamtakasa na kila aina ya mapungufu. Rabbi, ya Mola wangu mlezi, al-a'la, aliye juu, al-a'la, aliye juu. Hadithi hii rawahu al-jamaa. Kizungumza rawahu al-jamaa, kwa maana wanakusudiwa ashabu al-kutub sita illa al-Bukhari wan-Nasa'i. Kwa maana hadithi hii itakuwa ikaipokea Imam Muslim, Abu Daud, At-Tirmidhi, An-Nasa'i, At-Tirmidhi na Ibn Majah na Imam Ahmad Ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya ad-du'a fi ar-ruku', na kupitia hadithi hii inafaa kusoma subhana rabbiyal a'la na subhana rabbiyal azim zaidi ya mara tatu, mara tano, mara saba, mara 10. Ni wewe mwenyewe tu na khushu'i yako na uchamungu wako. Ama imam hatosheki na mara tatu mpaka mara tano inatosha, ili usifanyie taklifu wale maamuma wake. Hudhaifa tumeshasoma kwamba amefariki mwaka 63 Hijiria. Kadirini hayo mambo yanahusu masahaba wa Mtume, muhimu kujua huyu sahaba kafariki mwaka fulani, huyu anaitwa hivi, sababu ndiyo viigizo vyetu na ndiyo salafu wetu. Sisi tunawafuata wao na tunasoma habari zao kwa lengo la kujiiga na wao. Kwa hiyo kufahamu sehemu katika historia zao ni kitu muhimu.